Nimefurahi sana kuhudhuria kipindi hichi. Yaani kipindi kifupi najisikia nguvu, nasikia furaha na amani inaumbika ndani yangu. Nimejifunza kitu kwamba ukitaka kufanikiwa unatakiwa uwe na amani, uwe na furaha na haki ya Mungu iwe ndani yako. Kwa hivyo mambo yote yataenda vizuri. Ni kweli kama walivyozungumza watumishi wengine hapa, ni kwamba tumeenda sana kwenye makanisa ya kiroho lakini hatujafundishwa mambo mazuri kama haya. Tulikuwa tunaishi pia ni kweli kwa kumtegemea mtumishi aliye mbele yetu. Yaani kama una tatizo, kama unataka kufanikiwa kwenye biashara inabidi umuite, na ukimuita lazima utoe sadaka fulani ndio aje akuhudumie kwenye ile, atembee kwenye ile biashara yako, labda aweke mafuta sijui nini. Lakini pamoja na hayo huoni chochote kinachoendelea. Ila leo nimejifunza kitu kikubwa sana kwamba nikiwa na haki ya Mungu, nikiwa na furaha na amani, biashara zangu, mipango yangu yote itaenda vizuri na familia itakuwa na changamko na kila kitu tutafanikiwa. Nimejifunza kitu kikubwa sana na nimefurahi sana kwa maneno haya ya uzima niliyopata kwa mzee wa Neema. Nilikuwa namsikia mara moja moja kwenye vipindi, mara nyingi nilikuwa sijaelewa vizuri, lakini kwa kuhudhuria hapa nimepata kitu kikubwa sana.